Kwa majina naitwa LEAKY na leo nitakuwa mfupi. Leo asubuhi nilikuwa napeleka watoto shule na nikapita hiyo njia ya State Lodge. Kupita kwa ile nyumba yenye mnasema ya Madam Judy, niliona maskari wawili wamevaa zile magwanda, yani wako armed, wamesimama kwa ile nyumba, na nikawa najiuliza sababu kuu ya hao maaskari kupatikana kwa hiyo nyumba ni nini? Kwa sababu kulingana na sheria hayo mambo wameipeleka haraka sana, wameipeleka haraka kabisa, kwa sababu hata kama ilikuwa watoe eviction order inatakana ikae karibu 30 days or 90 days, lakini tunashangaa the way wanapeleka hayo mambo haraka, kumaanisha there is somebody behind mwenye anajaribu kusukuma. Kwa sababu swali langu ni je, huyu mama aliponunua hiyo nyumba alienda kwa land ama public, is it land or public or whatever, apewe zile plan za kujenga nyumba, wakaidhinisha wakampa, akakuja akaanza kujenga hiyo nyumba. Wakati amemaliza hiyo nyumba, saa hii imechukua around, I think is around 5 years mama akikaa kwa hiyo nyumba. Ni jambo kani limetokea kuanza kuhangaisha huyu mama left right center, kutaka kumnyang'anya nyumba? Na unapofuatilia hayo maneno the way vile yana move, inatembea haraka sana mpaka imetupea wasiwasi. Na vile sisi tunataka kuambia huyu mama, kwa sababu ni mama Mbukusu, mama yetu, tunataka kumwambia amwage mtama pia, tujue aliyemuuzia hiyo plot ni nani, kwa sababu kuna mambo yenye yanafanyika Bungoma na wakubwa fulani, baadaye yakiisha wanakuja wanaanza tena kuhangaisha watu. So madam, wherever you are, jua ya kwamba tunajaribu juu chini kufuatilia haya maneno tujue, kwa sababu hawatakuja wakunyang'anya hiyo nyumba nzuri, ama kama itaonekana ni vigumu sana, they have to compensate you, wakurudishie pesa zako, ama wakuje waangushe hiyo nyumba tukiona, lakini sio vile wanakupeleka hivyo mbio.